Ndio. Nimesikia mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma, nikiomba leo leo mnatuma.
Msanii Diamond Platnumz bana ameibuka na kumjibu shabiki ambaye alijaribu kuonesha kwamba hata Zuchu angeweza kupata changamoto ya kudaiwa fedha nyingi pindi ambapo angetoka kwenye record label WCB. Diamond amejibu hayo kwenye comment ambazo zilikuwa zinakomentiwa kwenye posti aliyoposti Babu Tale kuhusu kusaini wasanii wawili katika record label ya WCB, yani kusainiwa kwa wasanii hao. Sasa Diamond kabla ya kuja kujibu comment ya ushabiki, yeye alijibu kwenye ile comment na akaeleza namna ambavyo akamuuliza kama swali ya kwamba bado kama mnataka kunyonya wasanii wengine, vitu vya namna hiyo. Sasa chini shabiki akaja akakomenti ambaye anafahamika kwa jina la Quixa AZZ, yani underscore ZZ, akasema hivi: Diamond Platnumz Official Zuchu akitaka kutoka atadaiwa bilioni 2, maana sasa hivi ni msanii mkubwa baada ya Bigi. Komenti hiyo ikamfanya Diamond aweze kumjibu shabiki huyo kwa kumwambia, huyo si chini ya bilioni 10, si unaona ana manamba yake huko mjini YouTube baba. Umeona, yani Diamond yani ametoa jibu kulingana na kile ambacho shabiki alimuuliza pale. Komenti hiyo imepata kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na majibu hayo, ambapo wengine wamechukulia kama Diamond alimdhihaki tu shabiki kutokana na kile ambacho yeye ameweza kucomment, lakini mwingine akasema huenda ndio hivyo ambavyo inaweza ikawa endapo Zuchu akataka kuondoka akadaiwa labda fedha nyingi kwa kile ambacho kila mtu amekuwa na mtazamo wake huko mtandaoni YouTube. Sisi tumeshare na wewe yale ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao, hasa upande wa burudani yanayohusu wasanii pamoja na mastaa mbalimbali.